Basi leo nimeweza kukuletea habari ya bwana ndugu yetu Godblesss Lema ambapo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba, na kitu ambacho aliweza kuandika ni kwamba ingewezekana mkutano mkuu wa chama chetu utakaofanyika mwezi Januari utoke na jina la mgombea urais na pia utoe mamlaka kwa kamati kuu au baraza kuu kutafuta mgombea mwenza na kumthibitisha kwa niaba ya mkutano mkuu ili chama kitoke na jina la mgombea sambamba na viongozi wakuu wa chama. Jambo hili ni muhimu kwa ajili ya branding ya mgombea urais na masuala ya uratibu wa masuala ya kampeni na rasilimali fedha kwa mgombea. Pengine wazo hili likifanyiwa kazi, bila shaka tunaweza kumaliza salama zaidi na kupunguza kelele nyingi zisizokuwa na maana. Kamati kuu inaweza kufikiri hivi. Pamoja na kuandika hayo bwana ndugu yetu Godblesss Lema, pia tumeweza kuona comment tofauti tofauti, comment mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa na watu ambao wanafuatilia na kuweza kusikiliza masuala mazima, masuala ya siasa. Kitu ambacho comment moja hapo ambayo imeweza kuzungumziwa na ndugu yetu hapa, anasema bwana ndugu Lema, msitudanganye kama watoto. Tuliwaamini, naona unaleta janja sasa. Simple. Lissu alikuwa mwenyekiti wa chama. Hata akiwa mgombea urais itakuwa mbaya zaidi. Kama ninyi hamumwamini, kwa nini sisi tumwamini? Aliweza kuuliza swali kama hilo na makosheni yake aliweza kuyaacha kama yote. Ndipo akaendelea na kusema, au mwenyekiti na mgombea urais Mbowe haaminiwi kokote. Sijajua meaning yake ilikuwa ni ipi na kusema kwamba Mbowe haaminiwi kokote. Yeye binafsi yake anajua, lakini pia sisi tunachotaka kukiangalia, tunachotaka kukiona ni majibu yanayotoka, kwa sababu komenti ndiyo majibu yote, kwa sababu kila mtu anafikiri ufahamu wake tofauti tofauti, kila mtu anachokiona na anachokisikia ndio anachoona kina usahihi ndani yake. Mimi siwezi kumuingilia sana, naona labda alichokijibu ndiyo usahihi kwake. Pamoja na yeye, kuna mwingine pia aliendelea na kusema kwamba nimesoma Lema ulichoandika, mimi nafikiri haina haja kwa mtazamo wangu. Teyelo awe chairperson, Fam a step down. Wakati Teyelo anasafisha ndani, Fam akae na mwenyekiti wake na kamati aombe kuchukua fomu ya urais kwa kusikiliza nini wa TZ wanataka au nini Watanzania wanakitana. Wakimtema aendelee kile dua na umakamu. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutokea hapa hapa Ropai Online TV. Jukumu lako wewe ni kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Majibu ndo kama hayo ambayo umeona Bwana Lema ameweza kupewa na Watanzania. Sasa mimi ninachotaka kuona tena kwenye comment yako, kati ya Bwana Lissu na Mbowe, yupi anafaa? Nani akae sehemu fulani? Tunataka kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Sasa tunataka kujua nani ni nani, nani ambaye anaweza kuwa kwenye hiyo nafasi. Jukumu lako wewe, kama nilivyokuweza kukufahamisha na kukuhabarisha mwanzoni, tunataka kuona comment, like, subscribe pamoja na share, kwa sababu Ropai moto wake ni mkali, na unajua siku zote moto ni mkali. Asanteni sana na ninawapenda sana.